Pilipili manga.
Eh.
Nikuvalishe mic. Mwelewane vizuri.
Sawa.
Ehe, hapo sawa.
Kiasi gani? Unakadiria tu.
Au usikadirie. Kwa sababu huo ni unga mwingi, unatakiwa ziwe hizi hapa 3 tablespoon, 3 tablespoon. Hapa utapata ni gramu 530.
Aha.
Ni kwa sababu unatakiwa tuandae piece tatu za kuku, yaani kuku watatu. Kwa hapo unga ni still bado ni mdogo.
Ah, Ah, natakiwa uongeze.
Yeah.
Sawa.
Hii hapa ni paprika. Paprika ni zile hoho nyekundu.
Ah, okay. Haya, sawa basi.
Mmesikia watu hizo paprika. Nyingi hata paprika.
Niki simu yangu chaji wewe paprika.
Gramu 26 paprika, and then kuna hii hapa black pepper.
Unaongeza
Black pepper kwa sababu nitachanganya. Alafu ukimaliza unaweka oregano.
Jamani, mimi leo sio mhusika mkubwa, kwa mkiona nimepotea kwenye nchi, njoo nimepotea. Sirudi.
Hapo unaweka vijiko viwili. Ukimaliza unaweka chicken masala.
Changanya mchanganyiko.
Wapi?
Tumesahau kuweka na chumvi.
Unaweza kuwa mbunifu kaka hata sukari. Mbunifu.
Usha kuona kuku ana nani?
Ndio maana ya creativity.
Tokea hapa na makreti yako.
40.
Ah, unapima na maji. Maji. Tulia. Mbona sweat hivyo? Umeweka kofia vibaya. Vaa kwa nyuma.
Sherehe, sherehe, sherehe.
Vaa kwa nyuma.
Huo ni uhuni bana. Kuvaa kofia kwa nyuma uhuni.
Ah, hapo nakuona utakuwa uonekani vizuri kwa kweli.
Naonekana, sinaonekana? Hiyo sio simu 3,000 mamangu.
Najua, lakini kuna kivuli pia kidogo, si ndio?
Hapana, eti kuna kivuli. Kuna kivuli. Sasa
Kuna kivuli.
simu sio 3,000 ile mamangu.
Kweli muulizeni, si kuna kivuli hapa akifanya hivi?
Hakuna kivuli.
Mwambie ageuze kwa nyuma.
Ile
Njoo.
unajua simu shilingi ngapi?
Najua. Unaogopa nini wewe?
Wewe si ufanye kazi yako.
Ah, sogea hapa nishikie.
Hata mimi nashika kidogo, wewe ni Sitaki.
Njoo. Hapo utasema nilikwambia.
Sasa wewe ushaona.
Wakati nilikuwa nasubiri maji yapungue.
Hivyo itananili leta
Nataka kusaidia. Yes. You get it.
So hapa guys tunachanganya vile viungo, ule unga, ile rojo kwa ajili ya kuweka ile kuku mwenyewe kwa ajili ya kupata no, tuna yani kwa ajili ya kupata ile rojo ya kuwekea kuku kwa ajili ya kupeleka hizo crispy chicken.
Eh?
Wewe
Crispy. KFC ni
hapa inakuwa tayari, unakula kidogo.
Unaacha kidogo.
Una kipindi hicho tunaandaa hivyo vingine.
Unaacha kidogo huo mchanganyiko wa script.
Kuna huyu kuku unaoshea kwanza na nili baking soda.
Huyo kuku wa kwenye picha.
Crispy chicken.
Okay.
Ah,
Hii nani?
Hiyo pia ni unaweza ukatumia limao ukikosa. Hii hapa ni kwa sababu kama vile ni kama limao fulani. Endapo ukikosa na nili limao kanuni.
Kuna watu hawajui, mdogo wangu hujui yake. Amenunua mavitu mengi hapo hajui kazi yake. Umepata hapo jibu mdogo wangu. Haujui hichi kitu kinapikiwa kwenye nini, umenunua tu.
Haya, rudia kumtaja Jackie. Rudia.
Mdogo wangu Jackie hujui hii kitu. Uliuliza umeyapika yako mengi tu huko lakini hujui yana kazi gani. Haya, hichi hapa ni kwa ajili unaongeza ladha kwenye chakula. Okay? Na hii hapa inatumika kama ndimu. Na hii hapa lakini mimi nilikuwa najua hii hapa una kwa ajili kama yani iivishe haraka. Ndio nilikuwa najua. Si ndio?
Wallahi tena. Ila hapa umeshajua. Mimi nilikuwa najua hii siko ndani, hii niko nayo ndani kwangu. Ha. Soya sauce. Yeah.
Hapa tayari nishaosha. Ndio naanza kuweka viungo vyote.
Unaweza ukaweka vile vitu.
Kwa sababu sitaka ule wa kunanili.
Nasikia? Kwenye kuku mimi na PAPAA.
Ule wa kuchanganyia unga.
Waga tunapiganaga sana kuhusu hapa.
Yaani niunganishe pamoja na huu hapa.
Hapa tutauana. Yaani ada
Hapa unaweka
Siku nitaenda mimi sehemu na tapata kipaji kimoja tu, naenda nimekiweka mdomoni alafu ndo naenda nacho.
Alafu unachukua chili sauce hii hapo nyekundu. No, no.
Nyekundu. Jamani, jamani, jamani tusome. Jamani, jamani. Chili sauce jamani anachukua baking powder.
Nini?
Basi.
Unachukua bite blaza.
Unaweka chili flakes. Chili flakes ushaweka chili flakes.
Bado.
Mwanzo unaweka garlic powder.
Wewe fungua, singekuwepo.
Siwezi, mikono yangu inateleza, unajua nimevaa na nini?
Basi pambana. Iko vile.
Nifungulie.
Anaweza sema tu.
Onion powder.
Onion. Onion unajua nini wewe? Hata hujui hata.
Si kitunguu.
Ah, nikajua hujasoma.
Jamani, jamani tusome jamani. Jamani shule muhimu.
Sasa hichi ni kitunguu.
Weka kule onion powder wewe. Kitunguu kilichosagwa.
Hichi kisagwa.
Changanya mtoto.
Nachanganya kama nilivyochanganya maisha yako, uelewi.
Yaani harufu inayotokea humu unaweza ukala kuku mbichi. Hapo ndo unaelewa sasa.
Unaweza
Hapo ndo unaelewa kana.
Ukiwa uonje. Iko sawa?
So, hapa nimepika mimi, napika mimi. Oh. Hakuna wa kunizidi.
Nimetoka nje jamani, kuna wanawake wazuri jamani, Kisinia jamani. Kisinia kuna wanawake wazuri.
Naomba niachie vizuri nijiachie.
Hapana, ukijiachia inatokea matatizo.
Naomba nijiachie.
Kisinia kuna yaani nimetoka nje Kisinia jamani.
Naomba nipate nafasi ya kusimama vizuri.
Lakini huyu amewazidiwa huyu. Wanawake ni wazuri lakini huyu
Sasa tunaanza kukaranga.
kukaranga.
Tunaanza kukaanga. Yaani kukarangiza.
Umeona?
Eh.
Umeona mkono mmoja una mkono wa pili.
Natumia mikono miwili, mmoja mmoja. Umeelewa? Umenipata mzee? Ah. Ingia kule, sogea kwenye jadi.
Siogope moto.
Acha ujinga wewe. Ili hapa kugeuzia.
Dawiti. Njoo unaniliwa unatoa naweka. Ah. Yaani usimshike hivi, shike hivi.
Asishike yote.
Ah ah.
Unatakiwa yaani usishike hivi. Ushike hivi, si umevaa gloves. Yaani mshike vizuri yani.
Kuna baadhi ya vitu hajui.
Unajua nini hadi nimekuta hapa na kupita.
Jamani, jamani tusome jamani. Huyu jamaa kameramani amechoka na maisha.
Hadi anashika kiuno. Oremi ya tata. Always huyu my mind. So nikiwaambia mimi napika, yani mimi baba akitoa hela ni anatoa hela kwa vingi babake.
Nakumbusha hapa tupo Kisinia Restaurant Goba. Na hii ndio sehemu pekee unaweza kupata pizza, unaweza kupata burger, unaweza kupata crispy chicken, unaweza kupata shawarma, Everything unakipata hapa.
Shawarma, Ha, sikilizi.
Unakutana na wapishi wabobezi, wapishi wapishi tena, wapishi hatari kwenye haya masuala.
Yeah. Yeah, na mimi usinitoemo nikiwemo.
Hapana, achana na huyu, unakutana na wakongwe hawa hapa. Achana na huyu mwizi, huyu atakuibia hela yako, kimbia. Sawa eh? Unapigiwa na wakongwe kwenye katika hizi kazi.